Wakenya wameamka mitaa yao ikiwa imegubikwa na maandamano ya upinzani ambayo yalitangazwa kufanyika kwa siku 3 mfululizo kuanzia leo. Raia ambao si wafuasi wa maandamano hayo wamesalia majumbani mwao pasipo kwenda kwenye shughuli zao za kila siku. Azimio la Umoja linaongoza maandamano hayo walioyapa jina la kampeni ya sufuria, wakishinikiza serikali inayoongozwa na Rais William Ruto kuwajibika kushusha gharama za maisha. Polisi wameshika doria katika miji mbalimbali wakionekana kuwatawanya waandamanaji, huku leo shule za kutwa katika miji ya Mombasa na Nairobi zikiwa zimefungwa kuhofia usalama. Nao wafanyabiashara katika miji mbalimbali wamefunga maduka yao kuhofia uporaji wa baadhi ya wahalifu wanaotumia maandamano hayo kukiuka taratibu za nchi. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga, ambaye ana ushawishi mkubwa katika maandamano hayo, pamoja na viongozi wengine wa upinzani wamenyang'anywa ulinzi. Baadhi ya watu wameuawa kwenye ghasia za maandamano nchini Kenya na wengine wamejeruhiwa. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa vyombo vya ulinzi nchini humo kutotumia nguvu kupita kiasi katika maandamano hayo.
Azam TV, burudani kwa wote.